Babangu, baba. Babangu, baba.
Mwili huo umeswaliwa mchana wa leo mara baada ya swala ya Ijumaa na baadaye kurudishwa nyumbani kwa marehemu Mikocheni jijini Dar es Salaam kabla ya safari. Marehemu Mzee Hamadi Kiluvia alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1939 katika kijiji cha Kilaweni Usangi mkoani Kilimanjaro. Licha ya kudumu serikalini kwa muda mrefu enzi ya uhai wake akiwa kama kiongozi katika nyadhifa mbalimbali, aliamua kuingia katika michezo ambako nako alidumu kwa miaka kadhaa.
Mwaka 1978 aliacha kazi za ajira na siasa na kuamua kuwa mfanyabiashara. Katika uhai wake alijihusisha sana na kutumia muda wake mwingi sana katika mambo ya michezo. Alikuwa ni team manager wa Yanga kwa muda mrefu na pia makamu mwenyekiti wa timu ya Yanga. Na pia alikuwa baada ya kuacha uongozi wa Yanga alikuwa katika chama cha mpira Tanzania FAT kama mjumbe wa kamati ya uendezaji wa FAT. Baada ya hapo aliendelea na mambo yake ya biashara. Kuanzia mwaka 2008 mwaka 2008 mwishoni baba yetu alianza kupata maradhi ya Alzheimer's ambayo alianza kupoteza kumbukumbu. Ilifikia wakati hakuweza kuitambulia hata familia yake, na mwishoni kuanzia katikati ya mwaka huu walimdiagnose na kansa ya damu.
Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura ya 3 aya nambari 145, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haiwi nafsi ya mtu kuondoka duniani isipokuwa mtu atakufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu muda maalum aliyopangiwa aondoke duniani.
Mzee Hamadi Kiluvia ameacha mke, watoto, wajukuu pamoja na kitukuu kimoja. Ama hakika familia yake itaendelea kumkumbuka mzee wao, hasa kwa maneno ya urithi aliyowaachia vijana wake.
Babangu alikuwa mtu wa watu, na ndio maana unaona hivi, na kila siku alinipa neno moja, na nataka nyie leo mliokuja wote na mkawaambie waliokuwepo huko mlichukue. Alikuwa akinisisitizia kwamba ishi na watu vizuri. That's what he used to tell me. Kila siku alikuwa ananiambia ishi na watu vizuri. That's it.
Ni maandalizi ya mwisho kabla ya safari kuelekea Usangi kwa ajili ya maziko, ambapo mwili wa marehemu Mzee Hamadi Kiluvia utazikwa kesho Usangi majira ya mchana baada ya swala ya adhuhuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Msabaha, ITV.